Mimi kwa majina naitwa Susan Lyimo, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kichama wa Kinondoni na waziri kivuli wa elimu, lakini vile vile ndani ya bunge ni makamu mwenyekiti wa wabunge wote wanawake kwa chama chetu cha wabunge wanawake Tanzania Women Parliamentarian Group, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa Ulingo na vile vile nawakilisha bunge katika bunge la dunia, yani Interparliamentary Union kwa mara ya tatu.
Okay, Mheshimiwa Susan, nataka nifahamu umeshakuwa katika bunge sasa hivi muda mrefu sasa. Nataka nifahamu unaizungumziaje hali ya kisiasa kwa sasa hivi inavyoenda, ukiwa kama mwanasiasa, ukiwa kama mbunge pia?
Labda niseme hiki ni kipindi changu cha tatu ndani ya bunge. Kwa kweli hali ya siasa inavyoenda ni tofauti sana kuanzia awamu hii ya tano, na imekuwa tofauti kwa sababu moja kubwa kwamba tumekuwa kama vyama vya siasa vya upinzani tumeminywa sana haki yetu ya msingi ya kutangaza vyama vyetu. Utakumbuka kwamba baada ya Mheshimiwa Magufuli kuingia kwenye urais, kwanza kitu cha kwanza Bunge Live iliondolewa, kitu ambacho kilikuwa kinasaidia sana wabunge hasa wanawake. Nazungumzia kwa sababu mimi ni mwanamke na nampigania haki za wanawake. Wanawake wengi walikuwa wanaonekana ndani ya bunge, na hivyo inakuwa rahisi sana ukija nje ya bunge inakuwa rahisi watu kukujua. Na kwa hiyo toka Bunge Live kusitishwa mwaka 2016 kama sikosei, mwaka 2016, kwa kweli unaona kabisa kwamba hata ile hamu ya watu kuingia kwenye siasa nadhani imepungua, kwa sababu ukiangalia kila bunge linapoanza walau 70% wanakuwa ni wapya, na hao wapya wengi ni vijana. Kwa hiyo vijana walikuwa wanahamasika sana wanapoangalia bunge, hata wanawake, wasichana wakiangalia bunge wanaona yule mtu fulani akampenda mtu fulani, kwa hiyo maana mimi nataka niwe kama yule. Kwa hiyo sasa hivi yale mambo yamepungua sana, pamoja na kwamba sasa hivi inabidi tu mtu ujirushe kwenye YouTube na nini, tofauti na ile mtu anavyoona live. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini kwa upande wa upinzani kama ambavyo nimesema, nchi hii imekuwa nchi ya vyama vya upinzani toka mwaka 92 na tukaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Na moja ya jambo ambalo liko kwenye sheria ya vyama vya siasa, moja ni kuuza sera za vyama, lakini kupata wanachama. Na unapata wanachama kwa kufanya mikutano ya hadhara, tusidanganyane. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba ilikuwa rahisi. Kwa mfano unakuta mtu hana mbunge lakini ni mwenyekiti wa chama. Nachukulia mfano kwa mfano wa mtu kama Lyatonga Mrema, mfano wa mtu kama Cheyo na wengine. Kwa hiyo unakuta pamoja kwamba hana mbunge lakini anapotokea anaenda mahali popote kufanya mikutano yake kwa sababu ana wanachama kule. Lakini sasa hivi hilo jambo halipo. Utafanya mkutano wa hadhara kama tu kuna chaguzi, lakini pia utafanya mkutano wewe kama mbunge kwenye bunge, kwenye eneo lako. Sasa unajiuliza mtu kama kwa mfano, natoa mfano wa chama changu, mtu kama Mbowe mwenyekiti wangu ambaye ana wanachama na ana wabunge maeneo mengi nchini, haruhusiwi kwenda kufanya mkutano wowote kwenye jimbo, hata kama ni jimbo la mbunge wake hawezi kwenda kufanya mkutano. Achilia mbali majimbo ya watu wa CCM. Sasa unaona huyu ni kiongozi wa kitaifa, lakini at the same time rais ambaye mwenyekiti wa chama anafanya mikutano kwa kile wanachokiita ziara za rais. Wewe umeshaona ukienda ukiangalia ziara za rais, sio unakuta ni wamevaa nguo za CCM karibu wote. Kwa hiyo unakuta wale wabunge wa maeneo yale wanaitwa, lakini angalia, umeona hata kwenye mikutano ya rais wabunge ambao sio wa CCM muda wanaopewa ni mchache sana. Na umeona kwa mfano kule kwa Heche ananyang'anywa mpaka mic. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakuna, yani kumekuwa hali ni tete. Niseme kwa kweli hali ya kisiasa kwetu sisi wabunge imekuwa tete. Ilikuwa rahisi mimi natoka naenda Mwanza tumeenda kufanya mikutano. Haiwezekani. Inabidi nibaki hapa Dar es Salaam.
Unahisi kwa nini uwenyekiti wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa Chama cha Demokrasia Maendeleo umekuwa ni uwenyekiti kwa sasa hivi ambao unapigwa vita sana na wapinzani wenu? Unahisi ni kwa nini zaidi?
Siku zote kuna msemo unasema mti wenye matunda mazuri Ndio ambao unapopolewa mawe. Hauwezi ukakuta mtu anapopoa mawe sijui mti wa namna gani, lakini akiona madodo yale yameiva ndio atapiga mawe, si ndio? Mimi ninaamini ni kiongozi shupavu Mbowe, ni kiongozi ambaye hatetereki, ana misimamo, ameweza kukichukua chama hiki kwa miaka hiyo mpaka leo. Kwa vyote vile wameona misimamo yake hayumbi, ndio sababu wameamua kwa nguvu zote kupitia kila kona kuweza kumdhoofisha, lakini nataka nikuhakikishe kwamba Mbowe hadhoofiki, anaendelea kupata nguvu siku zote. Siku zote changamoto ndio zinazokufanya ukajua mambo yanakwendaje, ukaweza kuyahimili na ukaweza kusonga mbele. Kwa mimi naamini Mbowe anapita kwenye tanuru la moto, lakini anaendelea kutoka mtu mzuri zaidi. Mtu mwenye.
Wengi wanadai kwamba amekaa kwenye uwenyekiti kwa muda mrefu zaidi, na nafikiri wao wanataka kwamba siku moja haje kuja mtu mwingine ili aweze kuendesha haya mapambano. Wewe unaona ni sawa kwamba siku moja au muda wote kwamba haje mwenyekiti mwingine aweze kurithi nafasi ya Mbowe?
Mimi nachotaka kusema hivi, hakuna mtu anaweza kukaa kwenye madaraka kwa muda wote, haiwezekani. Tumekuwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, amekuwa rais wa nchi hii kwa muda wa miaka 24 lakini hayupo, si ndio? Akaja mwingine. Sasa unajua tatizo, watu wanachanganya uongozi, wenyekiti wa chama na wenyekiti na urais wa nchi. Hilo ndio tatizo, kwamba katiba inasema temu mbili ni rais, ambao kwa Chama cha Mapinduzi rais ndio mwenyekiti wa chama, kwa hiyo atakaa kwa temu mbili ambayo ni takriban miaka 10. Sasa kwetu sisi Chadema hatujapata hiyo dola. Kwa hiyo katiba yetu haikatazi mtu kukaa zaidi ya vipindi viwili au vitatu au vingine. Sasa mimi nadhani hapa ndio tatizo linapokuja. Kwa nini hawamzungumzii Cheyo ambaye amekaa zaidi ya Mbowe? Kwa nini hawamzungumzii Lyatonga Mrema ambaye amekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu? Sisi tunachosema ni hivi, wakati haujafika wa Mbowe kuachia nafasi yake. Sawa? Na pia hatujaona mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vyake. Mimi binafsi kama Susan Lyimo nimekaa na Mbowe kwa kipindi chote hiki, namuona kila siku amekuwa mbunifu. Sasa hawa wanaomuona hawafai, hafai. Yaani kwanza swali, kwa nini we mpinzani wa Mbowe kama hafai, si ndio vizuri? Si ndio jamani? Kama wewe unamuona huyu mtu hafai na wewe ni mpinzani, mimi ambaye niko ndani ndio ningesema jamani hafai tumtoe. Lakini hawa nje wanawezaje kumuona kama hafai? Wao si ndio kwao raha washinde? Kwa nini wanamng'ang'ania atoke? Hilo ndio swali, yani kwenye falsafa tu ya kawaida. Huyu yani mimi sifai, halafu mtu mpinzani wangu anataka nitoke. Sasa kama sifai, wewe si ndio unafaa? Wewe si ndio sasa utachukua nafasi vizuri huko, ili sisi Chadema huyu bosi wetu kama hafai, si hatufai sisi, kwa hiyo sisi tunaendelea kwenda chini. Wewe mpinzani unataka sisi tupate mtu mzuri zaidi ili tupande. Is it so? Inawezekana kweli? Yaani katika hali ya kawaida mimi nataka nikuulize, kama Mbowe hafai, wewe CCM umeona hafai, si ndio vizuri kwamba sisi Chadema tufe nyewe muwe wengi? Sababu chama chochote cha siasa lengo lake si kuchukua dola, sikuwa na wanachama wengi zaidi. Tayari wewe una dola, alafu unataka huyu unayepambana naye awe na nguvu au asiwe na nguvu? Si asiwe na nguvu ili uendelee kufaidi. Sasa kama Mbowe hana nguvu au hana tena mbinu, wewe CCM si ndio ufurahi kwamba sasa Chadema inaenda kufa? Kwa nini unamtaka Mbowe atoke? Kama si kweli kwamba Mbowe ana nguvu kubwa, Mbowe ndio amemwona ndio adui wao namba 1, kwa hiyo ndio sababu wanapambana ili atoke.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.